Poa mwanangu.
Hebu toa kitu tuvute mwanangu.
Poa, ngoja nitoe kitu tuvute.
Ah, maana nashangaa mara shangazi mara hivi huyo kashaolewa achana naye.
Poa poa, hamna tatizo mwanangu. Nafikiri mimi nina shida. Mimi mwenyewe jiuni mwenyewe unanielewa.
Hapo mwanangu. Mimi nakuchanganya.
We vipi babu, mbona kama hivyo? Unatokea wapi kwanza sasa hivi? Mbona hivyo sasa?
Vipi mnaruka kama mmetekenywa wanangu sana vipi?
Ah, sio anakosana, sio anakosana unakuja kama hivyo babu. Jaja na mizee kwanza.
Iko wapi babu?
Angalia ndo habari gani sasa hizo unakuja kama hivyo.
Kwani nyewe mlikuwa mtegemei babu? Mlikuwa mtegemei kama mimi nitakuja au?
Ah, mimi sijakutegemea kabisa.
Oya, mbona sielewi sasa?
Ah.
Si huyu hapa mwanangu sana. Wewe mwanangu unajua una hasira kwa sababu mimi hujaniona lumate kukuletea hata mkate babu.
Sasa kumbe unajua sasa. Kama juzi tu mimi nimetoka Lumande. Sasa mbona unaingia kama hivyo sasa?
Si unajua? Kaa chini nikupe
Hata kuita uite babu, we vipi babu?
Oya, eh.
Kaa chini nikupe mastori sa mwanangu, nyumbani kulikuwa kuna vitikasi kibao huko babu.
Au sio? Vipi kwanza?
Barida.
Oya, mbona sielewi sasa mwanangu, wewe umeibuka tu kama samaki kwenye maji afu mwisho wa siku mnakolomeana hapa.
Dakika za mwisho mimi nina bange, wewe uelewi au?
Mweleweshe.
Ikija mizee hapa unakaa hapa.
Mweleweshe babu.
Afu sasa wewe mbona ulitaka ukimbie huku kuna mlango?
Ah. Sasa ndo aisha kuja mizee na ndo mazingira ndo haya.
Tulia sasa.
Mnafanyaje sasa?
Subiria sasa. Sikiliza mwanangu Kitale
Inaonekana roho juu juu.
Mimi nakusikiliza ujue, afu umekuja hapa unazingua ujue.
babu. Sikia sasa. Wewe mwanangu, mimi nimetoka nyumbani huko mwanangu, kuna vitikasi kishenzi yani.
Kuna kasi?
Kibao babu.
Uchawi nini tena?
Uchawi demu ule ninayekaa naye pale mtaani babu ananiletea mimi habari za kichokochoko, mimi simuelewi babu.
Dem gani huyo?
Si kile kidemu nachokaa nacho pale mtaani?
Ah, mimi mademu mwingine hata sielewi.
Kile kidemu jao unachokaa naye pale mtaani pale nyumba moja babu.
Ah, kumbe kile kidem jao cha pale kati. Ah. Hicho tunasema nacho tu hicho. Wewe unakishindwa kile?
Sana kishinda nishakitembezea tayari kulipotoka babu.
Ah, sasa uchawi nini? Sasa uchawi nini? Acha mapepe.
Soma pepe babu.
Ah.
Oya, eh. Mbona sielewi sasa mara hivi mara hivi wewe umeibuka mara.
Umekuja purukushani kibao hapa, mara kidemjao mara nini, unachanganya tu, sifisha vurugwa.
Kuna story kibao.
Sikilizeni sawa wanangu sana.
Eh, no.
Huyo mwenyewe kidemu jao tunamwongelea hapa hamjui. Nahisi kama kupita naye kashapita naye.
Unaona hujakipata kile kidem kidogo dogo kinavaa vinguo vifupi vifupi kinakaa mitaa kati pa.
Na kaa nacho nyumba kimoja babu. Kile kidemu kinachofanya kizuri kizuri babu.
Ah, babu mimi nimepita navyo vingi. Kwa hiyo unaponielekeza sijui hivi mimi sikielewi.
Unaona? Mimi nishakwambia mwanangu kama huyu mwanao sana mimi kashatembea na mdogo wangu babu.
Eh?
Hodi. Hodi. Karibu. Ha, Rami.
Nino.
Karibu.
Nino. Asante. Yaani wewe. Rafiki yangu umepotea.
Wewe acha tu, unajua tena masomo.
Na umependeza mwenyewe.
Ah, bwana wewe mbwacha bwana misa nimependeza mimi. Sasa nitakupita wewe. Kama vile uishi mtaani shoga yangu na unywele ndio hivyo.
Wewe. Si rasta dada, sio zangu.
Sawa, karibu.
Asante mwana.
Karibu shoga yangu maana kitambo.
Asante.
Sasa siku nyingi.
Mimi niko poa ndugu wangu, sijui za hapa.
Hapa tupo poa, niambie.
Leo ndo nimekuta mageni humu ndani.
Kwa nini sasa?
Ndugu wangu umepotea.
Wewe, sasa unajua tena masomo yanatubana. Afu kama unavyojua baba hataki utani akilipa hela yake ya ada. Hey, sasa mtania alafu uone. Na ndio maana unaona sana niko busy.
Nakuona udugu wangu sasa hivi mwenyewe umekuwa bonge la dada. Au jioni.
Alafu bwana ushaanza matani yako. Sasa mimi nimekuwa dada gani wakati wewe shoga yangu unaona hapo unywele wa kushiba kabisa.
Unywele rasta dada.
Haya, niambie shoga yangu kuna mpya gani hapa mtaani?
Ah, mimi hata sina mpya udugu wangu, sijui wewe za utokako huko.
Uko safi kabisa.
Mada iishe mwanangu tena kitani.
Eh. Poa, nakusikiliza unasemaje? Wewe umekuja kufanya nini kwanza?
Hi? Mimi hapa maskani kwangu lazima nitimbe babu vipi?
Ah, poa, nakusikiliza, hamna uchawi. Si unajua maskani? Ah, nielekeze.
Nipo zangu mtaani, naingia pale mtaani na kitu changu kitu.
Aha.
Oya. Demu namuelekeza babu, demu analeta habari zake za kishenzi shenzi.
Eh.
Eti nampangilia misondo, namwambia vipi hapa ugali?
Eh.
Kaka anawazawaza mawazo kibao mdogo wetu. Namwambia leti kiberiti, analeta habari zake za kulemba lemba.
Sasa wewe ungemkomesha tu.
Nishamkomesha,
Oya wewe.
Ah, basi hamna
nishamtia mibao babu.
Oya mwanangu sikilizeni.
uchawi. Hamna uchawi.
Mnajua mnanichanganya hapa. Oya mwanangu washa kitu tuvute maswala sijui kidemu jao we. Oya unapokuja hapa hebu uje na nani kitu maalum. Usitujie sijui
Toe kitu tuvute.
Barida, toa kitu.
Ngoja toe kitu tuvute.
hasa ndicho
Oya, taongea, acha mapepe.
Toa kitu.
Taongea, acha mapepe.
Afu nyinyi unajua siwaelewi nyewe mtakuja kuniuza nyewe kwa mafande.
Ah, tukuuze
Wewe ulikuwa
Tulia babu, si atukuze senye hapo na tuvona.
hatukuuzi. Baridi, anzisha hiki hapa kitu.
Lumande tushaenda toa
Anzisha kitu poa.
hapo sasa ndivyo ulivyokuwa unaacha.
kiberiti. Toa kiberiti mwanangu.
Ngoja nitoe kiberiti, ngoja nitoe kiberiti.
Mimi mbona kama ninacho? Wewe kama huna mimi ninacho babu, ninacho.
Unacho? Hem, toa toa.
Si nimetoka nazo njiti kule mtaani kwa ule mdogo ule babu.
Ah, hebu angalia, tafuta ganda.
Kiganda kile mbona kama ganda niko naliona unaona.
Umeona wavutaji gani sasa mjeneza vitu.
Ili lenyewe limeoza ili, hebu angalia.
Kama yeye alikuwa anataka kuvuta sasa kuja nacho kiberiti, anajua kabisa anaingia maskani afu aje na kiberiti.
Afu mwanangu ujue unapenda kunipinga ujue.
Ah, sio nakupinga, tatizo lako mvutaji hapo dakika za
Oya mwanangu, oya
Basi babu, yaishe babu,
mwisho unaona.
ujue mwambie huyu mwanao ujue.
subiri sasa.
Kausha ujue nitakuletea za 4-5 ujue hapa.
Oya, kausha babu. Subiri niwaleteni.
Nitakuletea za 4-5 ujue.
Na
Wewe kuna vitu gani anakupa huyu mpaka ule kila akija hapo.
Kausha babu, mbona unakuwa kama 32 nuna babu.
sikiliza basi, fungeni babu, naleteni nyinyi hapa nyingine tena na mambo ya kuvuta kiberiti kiapa ganda ile hapa nikimeza hapa tunavuta.
Ah. Ah, poa.
Kwenye kupita pita kwangu huko nikakutana na ndezi mwana.
Eh.
Kindezi kindezi kimelegalega kina minyama minyama fulani hivi. Nikakafanya oya, vipi hapo? Tuliza. Toa ulichokuwa nacho.
Eh.
Katoa mbala kwa babake.
Sasa hizo ndizo ulizoziacha tangia mwanzo. Anatujia na mada za kidemu jao afu anaacha mambo ya maana.
Kwanza analo hilo tambo hapo alipo analo.
Toa tulione.
Kimenyoka. Kamera kali baba.
Ah, usije katuletea Nokia kitochi hapa.
Nimejisnapu.
Sasa ndo nakukubali.
Ah!
Hizo ndo mada ambazo umeziacha hapo.
Yule bosi wako wa kule, mtanangu wa kule, si unamjua yule? Yule tukimpelekea achomoi. Hem, tuione kwanza mali yenyewe.
Kitu, oya, kitu kimenyoka.
Hem, tuione kwanza mali yenyewe.
Hichi ndicho hebu toa mali.
Toa mali.
Kitu kimenyoka babu.
Usiandikie mate wakati wino upo.
Oya.
Eh bwana eh. Mwanangu, hii kama ile.
Yaani nimezunguka leo siku ya tatu.
Unaikumbuka hii? Unaikumbuka hii?
Oya Kitale.
Kama yule mdosi tuloishaga hii.
Oya Kitale. Kitale babu.
Ni bora hata ulivyokuja, maana nimeboeka hapa nyumbani peke yangu. Na nilitaka nikupigie simu hapa. Sasa nikawa nawaza sijui utapokea au upo hapa mtaani.
Umeboreka? Kwa nini umeboreka ndugu wangu?
Sister hayupo. Ameondoka, ameenda chuo. Si unajua tena nchi za wenzetu, hawataki masiala.
We, usiniambie. Naomi kasafiri.
Yeah, amesafiri usiku wa jana.
Haya mambo yenu bana hayo. Yaani wewe umekuja hujanipigia simu. Naomi naye kaondoka ndo kama hivyo.
Sasa unaanza kuleta lawama zako wakati unajua shoga yangu.
Lawama gani udugu wangu? Maana unajua nyinyi hata mnaondoka na kurudi bila taarifa.
Basi tusamee tu, lakini mambo yenyewe hizi nchi za watu eh. Bora hata ingekuwa Tanzania nasema tu fast tu hapo hivi. Lakini nchi za watu unaweza ukapigiwa simu sasa hivi kama mimi hapa tunaongea, naweza nikapigiwa simu bwana hivi, naweza nikaondoka.
Kwenu yani hata dada pia ameondoka tu ni ghafla ghafla ujue. Hata mimi sikutegemea.
Ah, udugu wangu. Haya bana.
Tiza hata sijui unaisaidiaje.
Kitu gani udugu wangu?
Nimeamka asubuhi nimeenda kwenye friji. Hamna kinywaji, hamna sausage wala pizza. Yaani mpaka sasa hamna chakula cha aina yoyote.
Sijui hata hapa nikusaidie vipi udugu wangu. Ingekuwa sokoni tu hapo nje, ningekufuatia cha. Yaani nyinyi ni watu wa supermarket.
Basi ushaanza kuishusha thamani na wewe.
Hamna udugu wangu, ukweli huo unabaki kuwa ukweli tu.
Sawa. Hauna delivery yoyote unayemwamini nimwagize vitu?
Boda wa delivery mtaani tena nilete nini udugu? Yako Naomi udugu wangu.
Kweli na hapo pia umenishauri. Hebu ngoja nimjaribu.
Kuna boda boda akiwa delivery huwa mbana anamletea vitu.
Ngoja tuone. Afadhali amenitumia hizi hapa. Ngoja tujaribu kumpigia ili tujue tunafanyaje.
Mpigie boda.
Ndugu yangu. Haya bwana, hii simu yako ilikuwa inasumbua kwa naitaita sijui kuna ma miss call, hebu angalia kwanza.
Ah, umekuta pale chumbani kitandani kwangu?
Eh, ipo chumbani. Nimesikia naitaita nikasema ngoja. Kahisi haupo ndani.
Alafu naona namba geni. Sijui hata nani.
Mtafute.
Eh? Ila tamtafuta tu. Amepiga sana?
Ah,
Haya, inaonekana missed call kama tatu hivi. Ngoja nipigie. Ah, naona namba yake iko busy. Na sisi sijui anaongea na mtu.
Kwa kutafuta muda kweli sijui na najua mwenyewe.
Huyu amepiga. Ah. Hello?
Hello. Habari.
Ah, salama.
Samani, nimepewa namba zako na dada Naomi.
Ah, okay.
Mimi niko poa. Afadhali hata ulivyokuja. Maana hapa nimeboreka peke yangu nyumbani.
Umeboreka. Kwa nini ndugu wangu?
Dada ameondoka, ameelekea chuo.
Jamani. Unakuja wewe, anaondoka yeye. Anakuja yeye, wewe unaondoka. Hata bila kuwa.